Kwenye mtihani wajibu, maana Yesu alisema ya Kaisari mpe na ya Mungu mpe. Sasa Kaisari ameleta swali, yeye anajua na utaratibu wake ni kwamba mwanadamu alibadilika kwenye nyani, sio akawaje. Akikuletea na unamwambia hivyo hivyo, kwa kwani la kwako hili bwana, mwanadamu alitoka huko huko ulikosema. Amen. Hakuna mahali pagumu na pabaya kama chuo. Wale mnaosoma chuo ni mahali ambapo kila information ya modernization ukisasa imekaa pale. Watu wanataka kuishi, wako ni Wasukuma wa Mwanza, lakini wanataka kuishi kama Wamarekani wa Marekani, kisa wako hapo sauti. Yaani kwenda tu kutoka tu hapa kwenda hatua kadhaa kwenda hapo, eti anataka amebadilika, anataka aishi sasa, sio tena Msukuma yule wa Mwanza, sio tena yule Mnyakyusa alitoka Mbeya, sasa ni mzungu yuko pale hapo. Anataka atembee na mapaja wazi, anataka yani. Kijana wangu akaenda na Ernest, ananiambia baba, tupeleke injili kule. Kuna nini? Hey, hapo chuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale akina Lightness mnaosoma pale, lazima mazingira yaseme yasemavyo, lakini wewe usisikie wala usikubali. Wavae wote uchi, wewe vaa za heshima kabisa, wakuite mshamba. Unajua, sikiliza, kama nyinyi akina Lightness, akina Ernest ambao mko pale, mtaendana na wao, mtawahubirije sasa? Tofauti itapatikanaje kwamba huyu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu? Na Biblia inasema kwamba wana wa shetani ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri. Yaani wana tofauti, yaani wako wazi, ukiwatazama tu unajua wao wa shetani, hawa wa Mungu. Unajuaje sasa kama wote mnafanana fanana? Lazima wana wa Mungu muwe tofauti. Hata kama kelele ni kubwa, wengine mimi Righteous kama ni mshamba wako basi mimi ambia bwana uwe na amani. Kama ni marafiki tafuta wengine, tusije watu tulikutana, kwa tumekutana tu hapa sauti. Wewe tumetokea si wapi huko Tosamaganga, mimi si nimetokea si wapi huko, tumekutana hapa, wewe endelea na zako. Lakini watoto wanatoka wakiwa na wokovu mzuri tu walipokuwa A level na O level, wanapofika chuo, chuo kinawaambia wewe sasa ni msomi, wewe sasa ni wewe sasa alafu na wao wanakubali, sema yes, lazima nianze kuvaa kama msomi sasa, lazima nianze kutembea kama msomi sasa. Hata muondoko unabadilika kisa yuko chuo. Yaani kuwa tu hapo chuo mpaka style ya kutembea nao unatubadilishiwa. Amen. Jamani, amina. Na hapo unasomea kadigrii kamoja hata bado hujakapata na hujui kama utakapata. Ndio tubabaishe hivyo? Hapana, hapana, hapana. Amen. Amen. Mbona wengine tunazo tatu na tunatembea wa kawaida tu? Na degree nimesoma Mwalimu Nyerere ya kwanza, na degree ya pili nimesoma Mzumbe, na degree ya tatu nimesoma Mlimani. Mbona wa kawaida tu? Bwana asifiwe. Weka moja tu tena hujakapata na miondoko imebadilika. Hapana. Jamani, amina. Ni lazima, ni lazima. Na nazungumza hivyo kwa sababu unajua mimi nimepita vyuo hivyo vyote. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe, nimesoma Mwalimu Nyerere. Kwa najua mazingira ya chuo vizuri. Najua. Amen. Amina. Sasa ninyi ambao mko chuo, ninyi akina Ernest, kama msipoweka demarcation, mpaka wa kuonyesha watu wa Mungu sisi tuko hivi, mwisho wetu ni hapo, hata mpige kelele namna gani hatuvuki. Kwa sababu Mungu ametuwekea mipaka. Dunia haitajua, wale watu hawatajua. Ndio maana leo ni rahisi kumwambia mtu yeyote na mimi nimeokoka. Mimi zamani mimi nimeokoka mwaka 97. Hilo neno lilikuwa sio rahisi. Leo unamshuhudia Mkatoliki na anakuambia amina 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 amina, na mimi nimeokoka. Leo unaongea na Mwanglikana anakuambia amina amina, ni kweli, anapokea, anasikiliza kwa makini, najua huyu atana. Mwisho wa siku anakumalizia na mimi nimeokoka.
Sasa unabidi umuulize mwenzangu, wewe unaabudu wapi? Sasa atakapokuambia anakuabudu ndo unachoka. Mimi niko RC. Ndio unaokoka. Niko Anglikana, nimeokoka. Unajua kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu badala ya sisi kubaki kwenye mipaka yetu, tumevuka, tumeingia kwao, tumefanana nao. Kwa hiyo tukiwaambia habari za kuokoka, wanajua tu ni vibao vibao hivi na majina na majengo haya na usajili sijui TAG sijui nini, lakini habari ya kuokoka, maisha unayoishi ndio anayoishi. Unamwambiaje habari ya kuokoka wakati na yeye ameokoka kama wewe ulivyookoka? Maana maisha mnafanana, unavaa suruali anavaa suruali, unafanya hivi na yeye ndio hivyo hivyo, na hata disco unaenda umeokoka. Jamani. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mazingira sisi tuyawekee mipaka na tusisikie wala tusikubali. Amina. Ukifanikiwa hapo, mafanikio ni yako. Mwaka huu ni wa baraka kwako. Mwaka huu ni wa kuinuliwa kwako. Mwaka huu ni wa upenyo kwako. Mwaka huu ni wa ushindi kwako. Mwaka huu ni wa matendo makuu ya Mungu kwako. Mwaka huu ni wa kuongezeka. Mwaka huu ni wa kuinuliwa. Mwaka huu ni wa kuona mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya, kwa sababu umetega sikio kwenye chanzo kimoja tu kwa Mungu. Unasikia tu kutoka kwa Mungu. Lazima Mungu akubariki. Lazima hautabaki ulivyo. Lazima utakuwa mtu mwingine.